Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Asante Bwana kwa wema wako kwetu asubuhi ya leo, na asante kwa kutukusanya Mungu, sisi ni kondoo wa malisho yako, na wewe ndiwe mchungaji wetu mwema. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa uko pamoja nasi, na muumba mbingu na nchi, siku zote unatuwazia mema, hata siku ya leo. Kuwepo kwako na kutenda kwako ni wema na huruma na rehema na fadhili za milele. Tunalibariki jina lako na kulitukuza jina lako kwa upaji wako mkuu na matunzo yako ya ajabu katika maisha yetu. Asante Bwana, wa kusifiwa na kuhimidiwa katika mioyo yetu na maisha yetu ni wewe tu. Baba yetu wa mbinguni, tunarudisha sifa zote na heshima na shukurani kwako wewe unayestahili, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu, na tuseme amina. Asante kwa makofi hayo. Sasa tuende kwa pamoja, mikono miwili kuelekea juu, mikono miwili kuelekea juu. Makofi mengi kama mvua kwa Yesu. Asante kwa ushirikiano wako, Mungu akubariki. Mgeukie jirani yako, mpe tano za juu, mwambie leo ni siku njema, tunaye Bwana. Mwambie leo ni siku njema. Asante sana, kuombe ukae. Ukiwa na Bwana una kila kitu, una msaada wote na majibu yote ya maisha yako. Asante praise team, Mungu awabariki. Wapendwa wageni ambao wamekuja kumwabudu Bwana Mungu pamoja nasi asubuhi ya leo, nichukue nafasi kuwasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu nyumbani mwa Baba yetu, karibu kwake yeye atupendaye kuliko yote. Alitupenda akatupenda upeo, na kwa sababu ya pendo lake la toka milele, ndio maanake tuko hapa asubuhi ya leo. Upendo wake umetufanya tuwe kama tulivyo. Ametusaidia, ametuwezesha, na yuko pamoja nasi sawa sawa neno lake kwamba walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lake, yeye yuko katikati yetu. Na akiwepo, tarajia mambo mazuri na makubwa na ya maana na ya baraka. Tarajia msaada kutoka kwa Bwana Mungu wetu. Tarajia, tegemea kupokea mema kutoka kwake, kuinuliwa, kutiwa moyo, kufarijiwa na kupewa nguvu mpya ya kusonga mbele. Na wewe unayetufuatia katika mtandao, tuende kwa pamoja tujifunze maneno ya Mungu, na tujifunzapo maneno yake, yeye utusaidia unyosha maisha yetu na kuyaponya na kutupa nguvu ya kusonga mbele. Tuna neno la Mungu mbele yetu. Kichwa cha somo letu fupi tutakalokuwa nalo siku ya leo, andika: linda sana uhusiano wako na Yesu. Linda sana uhusiano wako na Yesu. Linda sana uhusiano wako na Yesu. Hicho ndicho ulicho nacho. Linda sana, tunza sana, palilia sana uhusiano wako na Yesu. Andiko letu la msingi linatoka Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 22. Nasoma: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, ali mkijidanganya nafsi zenu. Iweni watendaji wa neno, sio wasikiaji tu. Tumshukuru Mungu. Baba mtakatifu, na kushukuru kwa neno lako. Neno lako kwetu ni chakula cha uzima. Neno lako lina maji, linasafisha na kututakasa. Neno lako linatuisha na kutujenga. Neno lako ni nuru ya mioyo yetu, taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Neno lako kwetu ni hekima, maarifa na ufahamu na busara ya ajabu. Mungu mtakatifu, ninakuomba ukatudumie sote, kila mtu kwa jinsi yake, kwa neno lako Mfalme.
Roho wa uzima na Roho wa Bwana, atamio lako liendelee kuwa pamoja nasi, ukitusaidia kila mmoja wetu kufaidika na neno hili, kulishika na kuliishi katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina. Yakobo aliwaandikia watu wa Mungu kwamba pamoja na kufundishwa na kuhubiriwa na hata kuyasoma maneno ya Mungu, ingawa kuwa na nyaraka kama sisi tulivyo siku za leo, ilikuwa ni maneno ya mdomo. Anawakumbusha kwamba wasio wasikiaji wa neno tu peke yake, kusikia sio kubaya, lakini wasio wasikiaji tu, ndivyo anavyosema. Lakini anasema lakini iweni watendaji wa neno, wasio wasikiaji tu. Kusikia si kubaya, lakini chukua hatua, iweni mtendaji wa neno la Mungu. Jambo la muhimu sana. Usikie na ufanye na utende. Inaleta faida na baraka katika maisha yako, inakupa hatua ya kusonga mbele na kuboreka na kuzidi kumfanania Bwana na Mwokozi wako Yesu Kristo, kwa sababu neno ulio ukiliishi ndio unapiga hatua kumfanania Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo katika maisha yako. Sasa nimezungumza habari ya uhusiano wako na Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la kwanza tujiulize, uhusiano tunaupataje na huyu Yesu Mwokozi wetu aliyetupenda kuliko yote hadi mautini? Uhusiano tunaupataje? Uhusiano huu na Bwana wetu Yesu tunaupata kwa njia ya imani, kwa kumwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Unaingia katika uhusiano naye, anakuwa Bwana wako na anakuwa baba yako wa milele, kwa sababu umeliamini jina lake takatifu. Twende kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, kwa kuwa tunajifunza tusaidiane pamoja na wengine ambao maneno haya hawajajifunza sana. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa kuliamini jina la Yesu tunafanyika watoto wa Mungu. Tukifanyika watoto wa Mungu tuna uhusiano na Mungu wetu, tuna uhusiano na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa sababu watoto huwa na uhusiano na baba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko la pili, twende Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16. Haya maneno tunayafahamu sana kwa watu wa zamani, lakini kwa ajili ya wengine ambao hawajazoea maneno haya, hawajao nayo sana. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunamwamini mwanaye tunakuwa na uzima wa milele, na anakuja kwetu ili tuwe na uzima wa milele. Kwa hiyo kwa kumwamini Kristo Yesu ni kwa imani tunafanyika watoto wa Mungu, kwa sababu tumeliamini jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunazaliwa mara ya pili, tunakuwa watoto wa Mungu. Yeye ni baba yetu na sisi ni watoto wake. Kwa hiyo tuna uhusiano naye, lakini uhusiano huu ni wa kulindwa na kutunzwa upate kuendelea. Tuingie katika ushirika mzuri naye, lakini ushirika unatokana nini? Na mahusiano au uhusiano ambao tulionao. Sisi ni watoto wake na yeye ni baba yetu. Sasa kwa habari ya kuendeleza mahusiano, tuna kielelezo kizuri sana ambacho Bwana Yesu aliwapa wanafunzi wake. Tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15, kwamba uhusiano huu inabidi fanye utunzwe. Yohana sura ile ya 15 na ule mstari wa 4 mpaka wa 6. Hizi nyakati za maliza maliza kazi, Yesu anaelekea msalabani, lakini wamepita katika shamba la mizabibu pale, akaonyesha mizabibu, alafu kutokana na ile mizabibu waliokuwa naiona akawatolea mfano waweze kuona kujifunza kwake. Anasemaje katika mahusiano ya tawi na mzabibu? Kwamba hivi kama jinsi tawi lilivyo na uhusiano na shina la mti ameungwa naye, lakini inabidi hawa ambao wameungwa naye wawe na adabu, wawe na heshima, wajali na watunze ile nafasi ambayo wamepewa kuwa tawi ndani ya mzabibu. Wasipojali wanaweza wakatupwa nje. Kwa hiyo na uhusiano faje unaishia hapo, lakini wakijali wakatunzwa, wakalinda uhusiano wako, Mwisho wa safari. Na ule mstari wa 4, labda nianzie wa kwanza tupate mtiririko. Asema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo sana ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliwaambia. Mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mimi ni mzabibu, ninyi ndinyi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu yakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Lakini kwanza ilikuwa nini? Na uhusiano na nani? Na ule mzabibu au na ule mti na lile shina. Lakini yasipozaa haya matawi, yakakaa ovyo ovyo, hayatimizi kilichokusudiwa, hayazai matunda yalikusudiwa. Watu ufanyaje? Uyakata na kuyakusanya na kupiga moto. Lakini yalipata nini? Heshima ya kuwa matawi. Tuko pamoja wapendwa? Na sisi tumepewa fursa ya heshima ya kuwa tawi ndani ya mzabibu wa kweli ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasemaje? Kaeni ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Tunakaa ndani yake ili tuzae, na yeye ni mwenye fahari kutubeba, na katika kutubeba lishe yetu kama ni kula na kunywa kunatoka kwake, ili tuendelee kunawiri, kuwa na afya nzuri, alafu na kuzaa matunda ambayo Bwana anayatazamia kutoka kwetu. Matunda ni ya kwake na uwezo wa kuzaa ni ya kwake, lakini sisi kama nini? Ni kama njia ya kuzalisha hayo matunda, kama tawi lilivyo ndani ya mti, kama tawi lilivyo ndani ya mzabibu, kama tawi lilivyo ndani ya mwembe, kama tawi lilivyo ndani ya mchungwa. Kusudi la mchungwa ni kuzaa machungwa, kusudi la mwembe ni kuzaa maembe. Kwa hiyo tawi inabidi fanye likae vizuri, lakini lisipofanya kitu kisichokusudiwa kuzaa matunda yaliyokusudiwa, fanye ukatwa na kuchomwa na kufanye na kuteketezwa. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Yesu, mimi na wewe ambao ni tawi, kutunza uhusiano wetu na yeye ambaye nani? Ni mzabibu wa kweli. Tusije tukaangukia mahali pafani pa kukatwa na kuchomwa na kutupiliwa mbali. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo hiyo nafasi sio nzuri fanye ya kukatwa na kuchomwa. Lakini tunaponaje? Tunapona kwa kutunza uaminifu wetu kama nani? Kama matawi. Tukafanya kazi, tukashika nafasi, tukaishi yale ambayo Bwana amekusudia. Ndio maana yake neno letu la msingi nasemaje? Iweni watendaji wa neno, sio nini? Sio wasikiaji tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie nyenzo za kutusaidia. Nyenzo za kutusaidia kuweza kulinda sana mahusiano yetu au uhusiano wetu na Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Nyenzo. Bwana Yesu kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 6 aliwaambia wale wanafunzi wake maelfu kwa maelfu walioambatana naye na kusikiliza maneno yake, walipokuwa wamemtafuta baada ya kula mikate na samaki. Baadaye akavuka bahari akaenda upande wa pili. Wakaja kugundua kwamba yuko upande wa pili. Walipomwona wanaeleza shauku yao na dukuduku yao kwamba wamekuangalia, wamekutafuta hapa na pale, walikuwa wamekuona, na wanamuuliza umekuja saa ngapi huku Bwana? Tumekutafuta muda wote, tufanye tulikuwa hatukuoni. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo wanaonyesha nini? Shauku yao na dukuduku lao kwamba ni kama tulikuwa tunakutafuta, tunakuhitaji, tunakupenda, tuko tayari kushikamana na wewe. Huku umekuja saa ngapi? Tumesumbuka sana, tumeangalia mialoni huku pembeni, maeneo mbalimbali hatukuoni. Sasa ndio tupata habari kwamba uko wapi? Uko huku. Sasa umekuja saa ngapi huku? Bwana Yesu aliwaambiaje? Asema mimi nawajua, amnitafuti kwa sababu nataka kuwa na uhusiano na mimi. Mnamtafuta kwa sababu gani? Ya msosi. Mmepata mikate na samaki mkala mkashiba, ndio maana kufanyaje? Mnaniandama. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo mnamtafuta kwa bidii kwa sababu gani? Ya chakula, ulaji, lakini sio kwa habari ya nini? Ya uhusiano. Sasa unaona fanye anawazamisha kwamba inabidi fanye waone zaidi ya kula na kunywa kwa kawaida kwa jinsi ya mwili.
Waone habari ya nini? Ya kula na kunywa kwa jinsi gani? Ya rohoni, kwamba yeye ni wa muhimu kuliko mikate na samaki alizowapa. Tumeelewana pendwa? Kwa hiyo anapeleka wapi? Anawapeleka kwa habari ya kwamba yeye cha kweli, mwili wake ni chakula cha kweli na damu yake ni nini? Ni kinywaji cha kweli. Inapaswa fanya wamle yeye, wapige hatua zaidi ya mikate na samaki, wawe na uhusiano wa kudumu, kwa sababu alaya hadi siku moja, ula siku zote. Tumeelewana pendwa? Ula siku zote. Kwa hiyo anafanyaje? Anawageuza nia zao, anageuza mawazo yao, waangalie, anawavuta wasikie, waelewe kwamba yeye ambaye amewapa chakula kile, mikate na samaki, taka nia yake na hamu ya moyo wake waone zaidi yani ya samaki na mikate, wawe na uhusiano naye, wasikimbilie tu na kutamani vitu anavyowafanyia, lakini yeye mwenye kufanya hayo, mwenye kuzalisha, wawe naye ndani yake, ndani yao watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Twende Yohana sura ya 6 mstari wa 52. 52 mpaka 58. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Anakula nini? Mwili wake na kunywa damu yake. Anafanyaje? Anakaa ndani ya Kristo Yesu, na Yesu anafanyaje? Anakaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishi hapo. Yesu anakitambulisha kwao kwamba nani? Chakula cha kweli kilichoshuka kutoka mbinguni. Pia anawakumbusha kwa habari ya neno walionalo, wanayo Torati, kwamba walikula mana jangwani siku ngapi? Miaka 40. Mungu alikuwa anafanyaje? Anaachia mana, wanafanyaje? Wanaokota kila siku, fanyaje? Wanakula, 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 wanakula. Lakini mana haikuwa chakula cha kuleta uzima wa kweli wa rohoni, ni chakula cha mwili. Na kila siku ibidi fanye waokote, waende kuokota, watoke maragoni mwao au kwenye mahema yao, wakifuata fanye kilichoanguka huko nje nini, nje ya kambi zao, na waokote kama Bwana fanye alivyowaagiza. Ni kila siku. Kwa anasema kwamba sasa yeye, manake mana ilikuwa nini? Ni kivuli cha chakula cha kweli. Anasema yeye ndiye nani? Mana ya kweli, chakula cha kweli, mkate wa kweli ambao fanye umeshuka kutoka mbinguni, kama vile walivyokuwa nakula mkate kila siku. Kila siku wanaokota wanakula, na hivyo kila siku wanafanya wamle yeye, mwili wake na nini na damu yake, ni chakula cha kweli. Hivyo watafanya watakuwa ndani yake, naye atafanya atakuwa ndani yao. Tumeelewana wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kielezo kizuri sana. Kwa hiyo Yesu ni chakula cha kweli ambacho fanya kimeshuka kutoka mbinguni, kinatupa nini? Uzima. Tunapomla Yesu, tukala mwili wake na damu yake, tunakuwa salama, tunaendelea kuwa ndani yake na wapi? Ndani yetu. Lakini kuna hatua ya kwanza ya kumwamini. Hatua ya kwanza unaingia mahali pa salama, umeokoka, ni mtoto wake. Lakini kumbuka kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa nani? Kwa Mungu. Inabidi fanye umle Yesu. Yesu ni nani? Ni neno la Mungu. Inabidi tuwe na nidhamu kwa habari ya nini? Ya neno. Yesu ni neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Yote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye akifanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo limokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. 1:14 Yohana. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo toka milele Yesu hakuwa mtu kama sisi, hakuwa na mwili kama sisi. Yeye toka zamani au toka milele nini? Ni neno la Mungu litoka kwa nani? Kwa Baba, likiapeleka ni makusudi na mapenzi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la nani? Neno la Mungu ndio nafasi yake na hadhi yake.
Katika uungu. Yeye ni nani? Ni neno la Mungu. Sasa amefanyika mwili. Kwa hiyo anawakumbusha, anambia fanya wamle. Na sisi tunaposoma tunaelewa zaidi kumla Yesu ni nini? Ni neno lake. Tujifunze neno lake, tuwe na nidhamu ya kujifunza neno lake, tuwe na nidhamu ya kutafakari neno lake, lizalishe mema katika maisha yetu, lizalishe mema katika mioyo yetu. Hayo anayasema yalikuwa ni maneno ya kweli, ni ya rohoni, sio tu mambo ya mwilini. Analenga wapi? Rohoni. Uzima wa rohoni ni wa muhimu sana, ni unadumu hata milele. Lakini mwilini, chakula cha mwilini kinafanya kazi kwa kitambo, lakini uzima unaotokana na neno ni wa milele. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anawaelekeza na kuwavuta wapate fahamu, upate kuwaingia kwamba huyu Yesu ndiye chakula cha kweli. Lakini walikuwazika kwa sababu walikuwa wanamfahamu Yesu, baba yake wanamfahamu, mama yake wanamfahamu, na ndugu zake au ndugu zake waje anawafahamu. Wakasema huyu anasemaje maneno haya? Huyu tunamfahamu baba yake na mama yake, anasemaje mimi nimeshuka kutoka mbinguni chakula cha kweli? Si maneno ya kipuuza haya. Baadaye katika maongezi yale tunaona kwamba lile kundi kubwa, maana alipoalisha walikuwa wanaume 5,000 peke yao, na hao ni kama walikuwa wafanya wanamtafuta, wamemfuata. Kundi kubwa lao walikuwa wanafunzi wafanye, wakaondoka, akabakia na wale ambao ni 12. Na wakauliza, je, na ninyi mnataka kuondoka? Wale maelfu na maelfu waliokuwa wanafanya wakaondoka, akabakia na nani? Na wale wanafunzi wake mitume ambao ni wangapi? 12. Anawauliza kwa, je, na ninyi mnataka kuondoka? Petro akajibu, maana alikuwa ndiye mkubwa kuliko wao. Akasema, twende wapi Bwana? Maana wewe una nini? Una maneno ya nini? Ya uzima. Kwamba tumechunguza, tumepitia tena, tumejikumbusha mafundisho mbalimbali, tumeangalia na kusikiza walimu wengi, lakini wewe kunena kwako na kufundisha kwako ni kwa tofauti. Wewe unayo maneno ya uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumla Yesu kunatusaidia ni fanye ya kukaa ndani yake na yeye kwenda fanye kukaa ndani yetu. Tukiwa na nidhamu ya neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu, kulitafakari neno lake, tukajifunza neno lake, ni jambo la muhimu, ni chakula cha kweli ambacho kimeshuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo unapolisoma neno lake na ukalitafakari neno lake, ukajifunza katika neno lake, unafanyaje? Unamla Yesu. Yesu nani? Ni neno. Kwa hiyo unakula, umekula nini? Mwili wake na nini? Na damu yake umeinywa. Kwa hiyo uko wapi? Uko kwenye ushirika naye, unajengwa, unaimarishwa, unatunzwa, unatiwa nguvu, unashughulikiwa kwa njia ipi? Kwa njia ya neno la Mungu. Kwa sababu pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na kwako na kwangu, pasipo neno hakutafanyika kitu kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya kuboreka kwetu, kwa habari ya kufaulu kwetu na kushinda kwetu na kufanikiwa. Pasipo nini? Pasipo neno la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza neno la Mungu na kulitafakari katika maisha yetu. Kwa hiyo neno lake ni lishe tosha. Ndipo anapokuja kuambia walipobishana bishana, akaendelea kuwaweka vizuri kwamba yeye halengi sana kwenye mambo ya nini? Ya mwilini. Amepiga hatua na kwenda zaidi, yuko ngazi ya juu. Anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho tena ni uzima. Wao wameelekea wapi? Habari ya mwilini, habari ya mana, habari ya Musa aliwapa mana, akasema sio Musa, yani mana ilishuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Sasa naambia kwamba anafanyaje? Anawavuta kuwatoa wapi? Kwenye mambo, kukazana mambo ya mwilini, kuzamia kwenye mambo ya mwili, waangalie mambo ya roho. Anasema maneno niwaambia ni nini? Ni roho tena ni nini? Ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tumeshaangalia nyenzo. Ukishajua nyenzo, inalofuata nini? Jenga nidhamu. Jenga nidhamu. Jenga nini? Nidhamu. Mgeukie jirani yako, mtingishe kidogo. Mtingishe kidogo. Hii ni asubuhi, kuna kaupepo kazuri, kajua kanatoka, kaubaridi. Sasa wengine fanya anaanza kulitafakari neno la Bwana na kuliangalia kwa mbali, siwe mtendaji wa neno bali msikiaji tu, bali ni nani? Niwe mtendaji. Anaelemea upande wa nini? Wa kuwa mtendaji. Sasa msaidie, mwambie sasa hivi sikiliza neno kwanza, alafu utafanyaje? Utakuwa mtendaji baadaye. Tuko pamoja wapendwa? Jenga nini? Nidhamu. Jiwekee discipline katika nyanja zote za maisha yetu. Pasipo discipline, pasipo nidhamu, utakaa uzalishe kitu, utakaa upige hatua. Jiwekee nidhamu katika maeneo yote ya maisha yetu. Ukikosa nidhamu, unafanya vitu vuru vuru na viivishi kitu.
At the end of the day unajikuta una nini? Una kitu cha maana mkononi mwako. Lakini umekimbizana hiki na hiki na hiki, unagonga hapa, unagonga pale, unagonga hapa, unagonga. Kwa hiyo na kwa habari ya neno la Mungu tunahitaji nini? Tunahitaji kuwa na nidhamu ya kusimamia kwa habari ya kulisoma neno la Mungu na kujifunza hilo neno na kulitafakari neno la Mungu. Yaani nidhamu fani ya kuhakikisha neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yetu. Tunajifunza neno la Mungu kwa wingi. Tunahitajika nini? Nidhamu. Kama ni asubuhi, kama ni usiku, alfajiri, fanya hivyo. Kwa hiyo nidhamu ni ya muhimu sana. Lakini ogopa kujiwekea ratiba ya kusoma neno la Mungu au kujifunza neno la Mungu baada ya shughuli zako zote, kabla ya kwenda kulala kwenda kusoma neno la Mungu. Hutafanikiwa. Utalala tu. Na Biblia umeifungua utakuta imejaa udenda au imejaa gundi kutoka mdomoni, super glue. Tuko pamoja wapendwa? Utashindwa kwa sababu ni wakati nini? Wakati wa kulala. Nidhamu nzuri, amka mapema. Tuna shughuli nyingi siku nzima. Anza na neno, anza na Bwana. Mpe nafasi ya kwanza katika moyo wako. Amka alfajiri. Kama ni wakati wa kuomba, omba, alafu fanya nini? Soma neno au soma neno alafu fanya. Omba mapema, wekeza neno la Mungu. Huko nje wanakuhitaji. Mtoto anakuhitaji, mke anakuhitaji, mume anakuhitaji, kazi anakuhitaji, mifugo, shughuli, ofisi, vyote vinafanya vinakuhitaji. Fanya vitu, fanya kwa habari ya neno la Mungu mapema. Tumeelewana wapendwa? Na mambo mengine yatafuata baadaye kule, lakini mapema tupatie nafasi ya nini? Ya kulisoma na kujifunza neno la Mungu. Jambo la muhimu sana. Bila nidhamu hutaivisha kitu, na unaweza kuharibikiwa kwenye uhusiano wako na nani? Na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na bila nidhamu utaanza kulaumu watu. Hayo mtu amekuja kuniangalia, amekuja kunitembelea asubuhi wakati nasoma neno la Mungu. Bwana, fanya mapema. Kushakucha watu wanakuja, simu zinapigwa, hodi. Watoto wanakuhitaji, majirani wanakuhitaji, ndugu na jamaa wanauliza huko umesalimika Dar es Salaam, toka mikoa fanya wanapiga simu. Tumeona wapendwa? Kwa hiyo tuwe na akili. Amka mapema alfajiri, jilishe neno la Mungu. Mpe Mungu nafasi. Na Mungu ukimheshimu kwa na nidhamu, na atafanyaje? Atakuheshimu. Atafanyaje? Unajali. Umekusudia kutoka moyoni mwako. Umchanganyi Mungu. Unampa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pende Bwana Mungu kwa jinsi gani? Kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na nini? Na nguvu zako zote. Bwana Yesu nani? Ni namba moja katika maisha yetu. Huko zamani tulikuwa tunaimba. Yesu nani? Ni namba moja. Na kama Yesu namba moja, neno lake nini? Ni namba moja. Kabla ya shughuli nyinginezo, shughulika nani? Na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mbele hata mchana wakati ukipata nafasi endelea kusoma. Lakini kwanza nini? Neno la Mungu. Sasa kuna hatari. Hatari ambayo usipokuwa na nidhamu unaweza ukapoteza uhusiano wako na nani? Na Yesu Kristo. Kwa hiyo uhusiano wako unaanza kufanya, ukaanza kufifia, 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 mwisho unafanya unaishia. Na huko umefanya umeokoka. Tuko pamoja wapendwa? Tunakumbushana maneno haya kama Jumapili nyingine tulivyokumbushana, kazungumza habari ya nini? Kwamba Yesu anafanyaje? Anarudi kulinyakua kanisa lake. Sasa naimizwa moyoni mwangu fanye kukumbushana jambo hili tena. Likae vizuri moyoni mwetu. Yesu anarudi kwa watu walio tayari, wanamtazamia, ambao wamejipanga, wana hamu, wana kiu ndani ya moyo yao kumpokea Yesu, kwamba akifanye naondoka naye. Watu wana nini? Wametunza uhusiano wana na Yesu. Uhusiano usipotunzwa, jambo ifanye linakuwa hafifu, mwisho nafanye linaishia moyoni. Alikuchochei jambo ifanye, aliwaki ndani yako, alipiga kelele kwamba Yesu anafanyaje? Anarudi, na anaweza karudi wakati wowote, kwa sababu hakutupa siku wala nini wala saa. Kwa hiyo utakuwa na mambo mengine ambayo yanakuwajibisha moyoni mwako, yameshika moyo wako, yanakuendesha, yanakukimbiza hapa na pale. Alafu naingia mahali pafani pa kusahau. Utasahau kusoma neno, utasahau kuomba na shughuli nyinginezo za ufalme wa Mungu. Utafanyaje? Utasahau na utaishia. Kwa sababu gani? Umepoteza uhusiano. Uhusiano hapokuwepo unawaka, kama tunavyosemaga kwamba moto wa madhabahu fanye uwake daima usizimike, na moto wa mahusiano yetu na Yesu fanye uwake daima mioyoni mwetu, fanye usizimike. Uwe ni moto ndani yetu, usizimike. Ukizimika kuna hatari. Sasa tuangalie mfano wa kwanza ambao tulipitia tena wakati ule, lakini nilipopitia tena na tena nikaona kwamba tuhimizane juu ya jambo hili tulifahamu. Ile Jumapili ile ambayo tulikaa pamoja tukajifunza maneno ya Mungu toka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 25, pa tunajifunza habari ya unyakuo. Tuliangalia mfano katika ile sura ya 25 Tukaona kwamba walikuweko wanawali, ni habari ya ufalme wa Mungu, taka kuja kwenye ufalme wa Mungu, yani ni kielelezo. Kweli hii inatupa, yani fundisho hili tunaloliona hapa, kielezo hiki kinatupa kuelewa yale yapasayo kufanya tupate kuingia ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Sasa tunaona kwamba walikuwa wanawake wangapi? Wanawali 10. Wanawali 10. Hawa ni mabikira 10. Wote wamejiandaa, wanamsubiri bwana harusi. Wote wako pamoja, wako kundi moja. Lakini watano wana busara au hekima, na watano wao, yani nusu yao, hawana busara. Watano wenye hekima fanye wamejiandaa, wanajua jinsi ya kujiandaa, wamejiandaa. Watano wengine hawakufanya maandalizi yapasayo, ila wanajua Yesu anakuja na wako katika nini? Kundi ya nini? Ya kumsubiri, samani wanamsubiri Bwana. Lakini watano ni wapumbavu. Wapumbavu ni kwamba hawakufanya yapasayo kufanya. Sasa kitu gani kimewafanya wapumbavu wasifanye yapasayo kufanya wakati wanajua jinsi ya nini ya kufanya? Maarifa wanayo na elimu wanayo na uwezo wanao, lakini hawakufanya. Wanakurupuka kufanya baadaye, wanakurupuka kuitika baadaye, wanakurupuka kujiandaa vizuri baadaye, wakati Bwana Yesu afanye ameshafika mlangoni. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo kitu kinachowafanya wasijiandae ipasavyo sio kitu kingine, ni nini? Ni uhusiano wao na nani? Na bwana harusi. Uhusiano hafifu, usio wakawaka, uhusiano usio moto, uhusiano uliopoa, si baridi si moto, uko hapo. Kwa hiyo ndio tatizo lao kubwa walilokuwa nalo. Kama wangekuwa na uhusiano mzuri na bwana harusi, wanawake kama wengine watano wenye hekima wangejiandaa. Maana damu liko linapiga kelele, aweza kuja wakati wowote, niko tayari. Saa yote akitoka niko tayari. Taa yangu ipo, ina mafuta, nifanye inawaka. Lakini wanataa mafuta hawana na haziwaki. Zilikuwa zinawaka mwisho zinafifia. Kutaka kuomba mafuta kwa wenzao, wakamwambia hapana, yanatutosha sisi, sio ninyi. Nendeni kwa uza nini mafuta. Tuko pamoja wapendwa? Shida ni nini? Mahusiano yao. Wanamtazamiaje bwana harusi? Wana shauku gani ndani ya mioyo yao? Ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo akawaambia neno ambalo ni gumu huyo bwana harusi. Mstari wa 11, Mathayo 25:11 mpaka 12. Halafu akaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini, yani ni kweli, ndivyo ilivyo. Nawaambia siwajui ninyi. Siwajui ninyi. Lakini mwanzoni walikuwa kwenye msafara mmoja na sifa walizokuwa walikuwa nazo kama wengine. Kilichoharibia hapa mwishoni nini? Uhusiano wao na nani? Na bwana harusi. Tuko pamoja wapendwa? Na tujifunza siku ile kwamba angalia sana uhusiano wako utakufanya ufanye usikie kuwaka moto na kuchemka ndani yako habari ya nini? Ya kurudi kwa Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwamba anaweza karudi wakati wote kuanzia sasa, fanye kulinyakua kanisa lake. Mungu nisaidie niwe macho. Yaani jambo hili la kurudi kwako nifanye liwe mbele yangu daima. Nikeshe juu ya jambo hili, niwe macho, nilipe kipaumbele katika maisha yangu, nilinde nafasi yangu, nilinde nini? Uhusiano wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo liko ni nini? Uhusiano wao na nani? Na bwana harusi. Ulikuwa umefanyaje? Umepoa. Sasa dawa yake ni nini? Dawa yake ni nini? Mstari wa 13 usome pale, hiyo ndio dawa yake, ndio dose remedy. Basi kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa. Fanya nini? Kesheni ndio dawa. Na tujifunza Jumapili ile kwamba hali ya kukesha ni kuwa macho kwa habari yani ya uhusiano wake na nani? Na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kulinda jambo hilo, lilinde. Linda uhusiano wako, uwe macho. Lipe kipaumbele. Usilaze damu juu yake. Ili uhusiano wako uendelee kutona tona, una afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyenzo tumeshaiona ni nini? Neno la Mungu. Mle Yesu, kula damu yake, kunywa damu yake, kula na nini? Na mwili wake. Sasa tuangalie pia mfano mwingine wa pili.
Mfano wa pili wa kutuonya na kututahadharisha kwa habari ya nini? Ya uhusiano wetu na nani? Na Bwana wetu Yesu. Bwana Yesu asiwapendwa. Siongei maneno haya kukutisha au kukatisha tamaa. Nataka nikuvute, nikutoe katika hali ya kawaida ya kuzoea na kulegea na kujisahau. Kwa kuwa umeokoka, basi iwavyo itakavyokuwa, wewe uko salama. Ninapozungumza habari ya unyakuo, nizungumza siku ile kwa neno la Mungu kwamba watakaobaki watakuwa ni wale waliokoka, lakini wafanye hawako tayari. Kama hawa na wale ambavyo wamewachwa, mlango umefungwa mbele yao, hawakuingia, lakini walikuwa wamejiandaa, ila kufanye hawakuwa. Tulijifunza hivi kwamba waliokoka walioko tafanye watanyakuliwa, lakini watabaki wengine ambao fanye hawako tayari, kwa sababu hawana sifa, hawatazamii, hawakujiandaa lolote, wamejikalia tu. Tuko wapendwa, na watakumbana nini? Na adha ya nini? Ya dhiki kuu. Lakini walio tayari, Mungu atafanyaje? Atawaondoa, watanyakuliwa na kwenda na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo sitaki kuingia katika mambo mengine ambayo niyaongea siku ile, ila niangalie sasa, nirudi hapa kuangalia mfano wa pili wa kutusaidia. Nao pia unahusiana na nini? Na ufalme wa Mungu na wale wanaotaka kuingia ufalme wa Mungu. Twende tuangalie Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka ule wa 23. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23. Naangalia mfano wa pili wa kusaidia kuonyesha kwamba kuna hatari tusipokaa vizuri kuweza kuharibikiwa kabali ya uhusiano wetu na Mungu, tukaja kukurupuka kujenga baadaye wakati tulipopaswa kuwa tumekaa vizuri tumeachwa. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sasa ni sifa nini ya kuingia ufalme wa Mungu? Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sasa kwamba watakusanyika mbele zake na watamwambia Bwana Yesu, Bwana Bwana. Yeye anasemaje? Si kila mtu aje aniambiaye Bwana Bwana. Kwa nini unamuita Bwana? Unajua kwamba ni Bwana nani? Na Mwokozi. Na watu si kwamba wakuokolewa, waliokolewa, lakini mwisho wake wanakwenda kuharibikiwa. Tumeelewa wapendwa? Na wengine husema Bwana, kumbe hawana nini? Hawana wokovu wa kweli. Wamejiunga na nini? Na msafara wa mamba. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo wote wanasema sawa sawa, Bwana Bwana. Lakini tunaona kuna nini? Kuna mchujo. Bwana Yesu anafanyaje? Atachuja. Kwa msingi upi? Anaangalia na anaona, anajua, anaelewa ni nani waliyofanya mapenzi ya nani? Ya Baba yake aliye mbinguni. Lakini na wao watajitetea kwao. Kwa jinsi gani? Kwamba huduma zimefanyika Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukatoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza. Tuko pamoja wapendwa? Sasa swala la msingi hapa ambao na wakakuja kuwakataa kwamba ondokeni kwangu siwajui ninyi, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu. Sasa hawa watu naona kwamba kitu wanachoweka mbele, Bwana Yesu asifiwe sana, tupungiane hewani. Jambo ambalo wanaliweka mbele ni habari ya kazi, kumtumikia Bwana, habari ya huduma, habari ya kuhubiri, habari ya kufundisha, habari ya kushuhudia, habari ya kufanya kazi ya Mungu mbalimbali hapa na pale, kwa kutumiwa na Bwana kwa habari ya unabii, kutoa pepo, kuwafungua watu, kuponya magonjwa, miujiza, ishara na maajabu. Ndivyo navyoka, tumefanya haya kwa jina lako, tumefanya haya kwa jina lako. Hayo yamefanyika, lakini wana nini? Wana shida nini? Na uhusiano naye. Hawa si watendaji wa nini? Wa mapenzi ya Baba yake. Yawezekana walianza vizuri, lakini mbele ya safari kufanya wakapinda.
Lakini Mungu anaendelea kufanya vitu vyake, anaendelea kufanya miujiza yake na maajabu yake na ishara zake. Kwa sababu gani? Anawahurumia watu wenye shida. Mungu tanguza nini? Huruma. Tumeona wapendwa? Mungu anapofanya sio kwamba mimi niko perfect au nimekaa vizuri sana Mungu wangu. Ndio maombi yangu, anataka chombo chake kiwe safi. Lakini hata ukiwa na kasoro na shida na mapungufu hapa na pale, Mungu ametumia watu wa jinsi ya namna hiyo. Kuna watu ambao wamesimama na kuhubiri injili watu wakaokoka, wakati wao wenyewe hawajawahi kuokoka. Tumeona wapendwa? Hiyo mifano tunayo. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja. Si kila mtu asemaye nini? Bwana Bwana. Bwana anaangalia nini? Mahusiano. Yesu anakujua kwa sababu gani? Una uhusiano naye. Kama huna uhusiano hakujui. Tumeona wapendwa? Hakujui. Kwa hiyo kipaumbele katika maisha yetu sio kazi na utumishi wetu na huduma zetu tulizo nazo. Kipaumbele ni nini? Ni mahusiano yetu nani? Na Bwana wetu Yesu Kristo. Unasikia neno lake, unalishika na kulitenda. Unajifunza kwa bidii, unatafakari neno lake, unakuwa mtendaji wa neno, sio msikiaji wa neno. Kwa hiyo unapojifunza neno la Mungu kila siku, unaje? Unamla Yesu, unajengwa, unaimarishwa. Uhusiano wako unafanya, unaendelea. Unakaa wapi? Ndani ya mzabibu. Wewe nani? Ni tawi. Mzabibu ni neno, na wewe unaweka neno. Kwa hiyo uhusiano wako mzuri na Mungu wako unafanyaje? Unaendelea. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo Mungu hufanya na kuwatumia watu mbalimbali. Akifanyaje? Akilitimiza neno lake, anaangalia neno lake apate kulitimiza. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo mimi na wewe tukatumiwa na Mungu kwa namna mbalimbali, tukafundisha, tukahubiri, ishara, maajabu na miujiza vikafanyika, watu wakaponywa, watu wakafunguliwa, zikatoka, hata wafu wakafufuka. Sio cheti au sio kwamba umefanikiwa kufanya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kitaka kuingia kwenye ufalme wa Mungu wetu nini? Ni kuyafanya mapenzi yake. Umekaa kwenye nafasi yako maana kama tawi, umemula Kristo Yesu, na uzima wa milele unaendelea ndani yako, kwa sababu neno nani lina uzima. Aliwaambiaje? Neno langu ni nini? Neno alikuwa ni nini? Ni roho, tena nini? Ni uzima. Kwa hiyo unapalilia, umetunza, uko macho, unalinda jambo hili katika maisha yako, unahusika nalo kwa moyo wako wote, sio legevu legevu. Baada ya kukaa kwenye wokovu kuna hatari fulani ya kulegea legea na kuzoelea zoelea. Na mazoea nini? Huwa yana taabu yake mazoea. Na Mungu afanye nini? Hazoeleki. Nenda naye kwa adabu, ni mpya kila siku. Kaa vizuri katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja kwa kulenga nini? Kwenye neno. Msingi sana kwenye neno. Unapokula neno lake kama ulavyo chakula, kitu cha muhimu sana. Moyo wako usipowaka kuwa na hamu ya neno lake, sio kitu kizuri ndani ya moyo wako. Kama vile tupendavyo kula chakula, ukapata labda chai asubuhi, mchana ukala, jioni ukala, hivyo hivyo mioyo yetu inabidi fanye iwake wake kwa habari ya nini? Ya neno lake. Usipokula neno lake uone kwamba ni upungufu. Neno la Mungu lione kama nini? Kama chakula. Akamwambia wale Wayahudi, yeye nani? Chakula cha kweli. Yaani neno nini? Chakula cha kweli. Neno nini? Ni roho, tena nini? Ni uzima. Tusilipungukie. Tumezaliwa naye kweli, lakini tuwe thabiti kwa habari ya nini? Ya neno la Mungu. Kwenye kitabu cha Marko, Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 16:20. Usikaribishe uharibifu, tuondokane nao kabisa. Tumeamua kwenda mbinguni. Marko 16 ule mstari wa 20. Nianze 19 kidogo. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Amewachia maneno, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, na ishara zifanye zitafuatana nao waaminio. Sasa mstari wa 20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Akatenda kazi pamoja nao. Anathibitisha ni neno ambalo alikuwa anafanya, wanalihubiri kwa jinsi gani? Kwa ishara.
Hizo ishara zimefuatana na nini? Na neno walikuwa wanafanya, wanalihubiri. Kwa hiyo usije ukapotea ukajisahau, kwa sababu Mungu anakutumia kwa namna moja, kwa namna hii, unafanya hili, unafanya lile, huduma, utumishi, hapa na pale, yote ni sawa. Lakini hayafanye nani? Ni Mungu. Sisi nani? Ni vyombo mikononi mwake. Mwenye kutumia ni yeye, Roho wake anafanya hayo, sio sisi. Umekuwa ni mtego kwa watu wa Mungu. Ujisahau kwa sababu yanafanyika haya na haya na haya, yanajiona kwamba ni mtakatifu sana, ana cheti cha kuingia mbinguni. Na wengine sema kwamba yule ndiye mwenyewe Bwana, kama ni mbinguni anakwenda yule. Sio kweli. Kibali chako na cheti chako nini? Ni uhusiano wako na nani? Na yeye. Tunza nafasi yako, linda maisha yako, chunga sana, linda, chunga sana, uwe macho, kesha juu ya hilo. Kaa ndani yake, naye wapi? Naye akae ndani yako. Kama ulivyoanza toka mwanzo, endelea hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nimalize kwa kusema kwamba ni muhimu sana katika maisha yetu tukawa na nidhamu thabiti, sio nidhamu hafifu, thabiti yenye nguvu. Ujielewe na ujipambanue kwamba nidhamu yako inakupa tafsiri ya nini? Ya uhusiano wako na Yesu. Nidhamu uliyo nayo wewe na neno la Mungu inakupa nini? Inakupa tafsiri sahihi ya nini? Ya uhusiano wako na nani? Na Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Kama ni dhaifu na legevu kwa habari ya neno, na udhaifu wako ni na uhusiano wako nini? Ni dhaifu na legevu. Kama jinsi unavyoshughulika na neno la Mungu unavyokwenda nalo, ukawa thabiti, ukawa na nguvu na nidhamu, umejichunga, unajitunza kwa habari ya neno la Mungu, hivyo hivyo na uhusiano wako ndivyo ulivyo na nani? Na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kama unalipenda neno, unampenda naye. Na Bwana Yesu alisema vizuri sana, akasema kwamba mtu akinipenda fanye atazishika amri zangu. Asiyempenda asifanye nini? Hazishiki. Yani sio mtendaji wa amri zake, sio mtendaji wa neno lake. Na huwezi kulitenda neno kama ujifunzi hilo neno, kama ulisomi, kama utafuti, huna muda nao. Kwa hiyo Bwana anataka tushike na nini? Na neno lake. Tuwe na tafsiri nzuri yenye nguvu, iliyo bora, iliyojaa nguvu na afya njema kwa habari ya mahusiano yetu na nani? Na Bwana wetu Yesu. Kama alivyo ndivyo tulivyo, yana afya na nguvu na uzima tele, nasi tuwe na afya na nguvu na uzima tele katika yeye. Tawi hufanania nani? Hufanania mti wake au shina lake. Na sisi tumfananie Bwana kwa jinsi gani? Neno kwa wingi ndani yetu, na tuliishi tuwe watendaji wa hilo neno katika maisha yetu, na likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikuombe asubuhi ya leo na nikusihi kwa jina la Bwana, amua kuboreka asubuhi ya leo. Imarisha maisha yako ya rohoni asubuhi ya leo. Kuna mitego huko nje ya kushughulisha na mambo mengi, ikaonekana kama vile huna nafasi, huna muda, too busy. Na usema na Mungu anajua, anaelewa. Tutaongea Jumapili nyingine. Mungu haelewi. Haelewi hayo. Mpeni nafasi yake kama nani? Kama Mungu ndani ya maisha yako. Utamheshimu Mungu jinsi gani? Vile unavyoliheshimu neno lake. Kumbuka, tunapoendelea kumwishia Bwana, Bwana Yesu afaje? Anarudi kunyakua kanisa lake. Na hatuko mbali. Anarudi. Kwa hiyo jitahidi, amua kuanzia leo kuboresha maisha yako, yani ya mahusiano yako wewe na nani? Na Bwana wetu Yesu Kristo. Usikae tu kwa kuwa niliokoka miaka 10 iliyopita, niliokoka miaka 5 iliyopita, niliokoka miaka 40 iliyopita. Mahusiano yako wewe na Kristo yakoje? Na nimemeja au nimesemea kwenye nini? Kwenye neno. Siangia maeneo mengi, kwenye neno peke yake. Msingi wa mambo yote. Pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Baada ya hayo, nikuombe hapo ulipo, unaweza kukunja daftari lako na mimi nakunja la kwangu, na kifua chako au Biblia yako. Kama unaweza kusimama, nikuombe usimame. Kama unaweza kusimama, Nataka nikupe nafasi ujiangalie, ujiangalie, ujikague moyoni mwako. Uhusiano wako na neno, una utaratibu gani wa kujisomea na kujifunza neno la Mungu mwenyewe binafsi? Pamoja na kwamba unakujaga hapa Ijumaa, ukaja hapa Jumatano, ukaja hapa Jumapili kwenye vikundi, lakini una nidhamu gani wewe mwenyewe binafsi hata kabla ya kuja hapa? Biblia nyingi tu, wengine wanazo kwenye simu. Je, unajifunza hayo maneno? Unayasomaga? Unakaga chini na kutafakari? Au yapo tu? Kumbuka, nikukumbushe, Israeli ni mfano wetu. Miaka 40 jangwani walikuwa na nguvu na afya njema, isipokuwa tu walipomkosea Mungu ndiye aliporuhusu kuwachapa, tia maradhi, magonjwa hapa na pale, kutokana na mambo mengi mabaya. Lakini kila siku walikuwa wanafanya, wanaokota mana. Kila siku asubuhi chakula, kila siku asubuhi chakula. Na hapa Bwana anawahimiza kwamba yeye ndiye nani? Ndiye mkate wa kweli, mana ya kweli, chakula cha kweli kifanye ambacho kimeshuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Kama walivyokuwa wanakula kila siku asubuhi, mimi na wewe inabidi tujifunze fanye tule neno la Mungu kila siku asubuhi na mapema. Nje ya hapo tunapalilia uharibifu. Na Bwana atusaidie mimi na wewe tukatae uharibifu, tukatae roho ya uharibifu, tufungamane na kweli ya neno la Mungu. Nikupe nafasi, sema na Baba yako wa mbinguni kwa kadiri unavyojiona moyoni mwako. Na anaposema hivi, wako ambao wamekata wiki nzima hajawahi kusoma neno la Mungu, hasomi. Sio kwamba Biblia hana, sio kwamba labda kifaa cha kuchukulia Biblia ambazo kwenye mtandao hana, hanacho, lakini hana, yaani hasomi, hajifunzi. Alimradi ameokoka tu, ameingia, yuko kwenye dini ya kuokoka. Hatuko kwenye dini ya kuokoka, tumeokoka, tuna uhusiano naye. Uhusiano unapeleka kwenye ushirika naye. Mioyo yetu haje inatona tona, tunampenda Bwana Yesu kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote na kwa roho zetu zote. Kama unampenda hivyo, utalipenda neno lake na kulishika. Sema na Baba yako wa mbinguni. Mahali pa rehema, mwambie Bwana Mungu, naomba ufanye unirehemu. Hatuna kisingizio kwamba nimekuwa na mambo mengi, 1 2 3 hivi na hakuna. Yeye ni namba moja, ni namba moja. Yamela kuta sinurabati la kotila totina rumbaya zangina tuliko la mila bulinola biniaso la kil ragina korobana kiraborabisa tulabola hazana kelu kalamiti alolamo